Ingia kwenye masuala ya usalama ni kwamba kundi la mashirika mbalimbali limebuniwa kuongoza juhudi za kuwaokoa machifu watano ambao hawajulikani waliko baada ya kudaiwa kufumaniwa na kutekwa nyara na washukiwa wa ugaidi katika kijiji cha Iresuki katika kaunti ya Mandera leo asubuhi. Polisi wamesema machifu hao walikuwa wakisafiri kwa gari kuelekea mjini Elwak kwa ziara rasmi ya kikazi wakati waliposhambuliwa na kutekwa nyara. Walinuia kukutana katika eneo hilo kupanga ziara ya Rais William Ruto ya juma hili.
Wakazi wa tarafa ya Wargadud kaunti ya Mandera usiku huu wanakumbwa na hofu. Machifu wao watano wajulikani waliko baada ya kuvamiwa na kutekwa nyara na watu wanaodaiwa kuwa magaidi. Naibu kamishna wa kaunti huko Mandera Kusini Tobias Otunga amesema machifu hao walikuwa wakisafiri kwa gari moja kuelekea sehemu ya Elwak wakati walipovamiwa na kutekwa nyara katika kijiji cha Iresuki.
They forcibly took control of the car and then managed to speed off with all the occupants toward the general direction of Kenya-Somalia border. So when we got that report, we have put together a multi-agency surveillance patrol team led by the KDF, and right now that operation is underway.
Machifu hao ni pamoja na Mohamed Adawa, Mohamed Hassan na naibu chifu Ibrahim Gabou. Wengine ni chifu wa cheo cha juu Abdi Hassan Surau na Mohamed Nur Hache. Walikuwa wakienda kukutana huko Elwak ili kujiandaa kwa ziara ya Rais William Ruto ambaye amepangiwa kufanya ziara ya maendeleo katika eneo hilo wiki hii. Rais pia ataandaa mkutano wa baraza la mawaziri katika kaunti ya Garissa. Tilio Marco, Darubini.